Sasa hivi inaonekana kama vile tatizo la afya ya akili limekuwa kubwa. Lipo hili tatizo, lakini sasa hivi ndo kama labda kutokana na mitandao, sometimes mtu anaweza kakutana na clip mtu ameongea, au kuna kitendo fulani mtu kafanya, umeona, afu unaanza
Yeah. Ndio.
Mambo ya depression.
kujiuliza hivi huyu yuko sawa kweli? Kwa hiyo issue ya afya ya akili imekuwa inaathiri sana, lakini pia imekuwa inazungumzwa. Lakini kingine ni kwamba watu hawajui inaathiriwa na nini au inasababishwa na nini, lakini pia jinsi ya kuweza kuepukana na changamoto kama hii hapa.
Yeah.
So tupo na Frank, huyu ni mwanasaikolojia, atajitambulisha na atatuelezea, yeye ataelezea in details kwa sababu yeye ni mwanasaikolojia. Hii issue hasa inasababishwa na nini na jinsi gani ya kuweza kuepukana nayo na dalili zake, athari zake ziko vipi?
Kwa majina naitwa Therapist Frank Koni, ni therapist wa mental health, afya ya akili. Kuna vitu kibao ambavyo vinaweza kuchangia kuwa na mental health disorder. Vitu viko kadha wa kadha, lakini mental health disorder inasababishwa na vitu vingi. Kwa hiyo kama kwa mfano kwenye issue iliyotokea juzi kati kuhusu msanii Goodluck Gozbert, I think apart na kuchoma gari, ukisikiliza interview yake ya 2 hours kuna vitu vingi sana kaviongelea. So ukijaribu ku read between the lines kwa vitu alivyoviongea, kwa sababu kuna wakati anasema alikuwa anapigana spiritual battles, unanielewa, vita vya kiimani, unanielewa. Kwa hiyo ukimsikiliza unaweza ukaona kuna muda kutokana na hiyo vita ya kiimani alikuwa anapigana nayo, lazima ipelekee kuwa na stress ya muda mrefu. Ukisikiliza anavyosema kuhusu alivyokuwa anahangaishana na meneja wake kuhusu malipo, inamaanisha alikuwa anapata stress kwa sababu alikuwa anasema amechoka. Kwa hiyo inamaanisha kuchoka, kuwa na stress ya muda mrefu, kujihisi mpweke, kujihisi kuna giza, hizi zote zinapelekea kuwa na mental disorder ambayo unakuta anaweza akawa yuko depressed, unaweza akawa ana anxiety. Yani kwa hiyo huwezi uka conclude kwamba amechoma gari kwa sababu hayuko sawa kiakili, kwa sababu yeye amechoma gari anakuambia kwa sababu ya vita ya kiimani, unanielewa? Lakini mpaka ukimsikiliza vizuri au ukikaa chini ukaongea naye, ndo unaweza kuconclude kwamba huyu alichokuwa anakipitia labda kutokana na hii vita ya kiimani alikuwa anapata stress, ndo maana akapelekea kufanya vile, au alikuwa na depression kutokana alikuwa anapitia wakati fulani, kwa sababu kila binadamu anapitia juu na chini, lakini inachomata ni jinsi gani unatumia kuamka, unanielewa? Kuna wengine wana bahati ambao kuamka ndo hivyo, kutafuta zile steps mapema kwamba nahisi ana tatizo, anatafuta tiba mbalimbali, anaongea na watu, unakuta anaamka haraka. Lakini kuna wengine unakuta anakuwa kwenye hilo dimbwi muda mrefu, kwa hiyo wanapata depression, wanapata anxiety, wanapata trauma. Kwa hiyo you cannot tell exactly moja kwa moja kwamba huyu mtu amechoma gari ana matatizo ya afya ya akili. Hapana, lazima huyu mtu uongee naye, na kama mtu alisikiliza ile interview yake vizuri, anaweza akaweza kujua kuna vitu vingi alikuwa anapitia kabla hata kuchoma hiyo gari. Je, kuna njia gani ambazo unaweza kufanya au hatua gani unaweza kuzifanya ili kuweza kujilinda, ili kuepukika na au kucontrol your state of mind, yani ili kuweza kucontrol akili yako. Sasa hivi vitu nitavitaja kwa haraka haraka. Kuna kama unaweza kuweza kujielezea. Kujielezea, watu wengi sana wanashindwa kujielezea, lakini kama ukiwa unaweza kujielezea na kuwa open kwa watu wako wa karibu, inasaidia sana kwa kitu chochote tu ambacho unakihisi kwamba hata ukihisi kama ni kidogo, lakini kitu ukishakiweka kikakua, baadaye kinaweza kakuletea shida. Pia kuweka mipaka, setting boundaries. Kuweka mipaka, ujue ukisharuhusu watu wengi wanaokuzunguka, ukiwaruhusu waweze hii kuweka mipaka mara nyingi inasaidia sana watu kuweza kutoku cross the line, unanielewa? Pia kuna taking care of your physical health. Lazima afya yako iwe nzuri. Hapa ndo tunaongelea kuhusu kufanya mazoezi, kuwa na diet nzuri ya chakula. Hii pia inasaidia utimamu wa akili yako. Alafu pia kuna kuomba msaada. Kuomba msaada ni sawa sana ku express your feelings.
Lazima uweze kuwa na uwezo wa kuomba msaada, just ask for help. Yani ikitokea unajiona uko sawa, you just ask for help. Alafu pia ikitokea hivi vitu vyote hujaweza kuvifanya ukachelewa kutokana na kukosa elimu kuhusu mental health, ikakutokea ukapata matatizo sawa ya mental health disorder, njia za kufuata ili uweze kuepukana sawa na ili tatizo kuweza kwenda mbali, kwa sababu jinsi muda unavyoenda ili tatizo linakuwa na linasababisha madhara makubwa sana. Kwa hiyo njia ya kwanza kabisa na kabisa ni kuweza kutafuta mtaalamu, ambao wataalamu wanapatikana, ambao wanapatikana kwenye hospitali, wanapatikana kwenye clinics, na kama sisi matherapist ambao tuko private, ambayo ukishatafuta mtaalamu inakuwa ni stage ya kwanza kabisa ambayo unakuwa umetibu tatizo lako 40% au 50%. Kwa hiyo inabakia kitu kidogo tu ya kuelezea na kupata tiba. Na kingine ni kuweza watu wako hao wa karibu, kitokea watu wako karibu, na hii naomba watu wengi sana ambao mko karibu, kama unampenda mwenzako, unamjali, unamfuatilia. Kwa hiyo mtu ukimwona mwenzako hayuko sawa au kama unajiona huko sawa, kumwambia mwenzako yoyote, hauwezi jua namna gani inaweza kukusaidia kwa kuongea tu kitu ambacho unapitia. Kwa hiyo kwa mafupi hayo, lakini mental health ni topic kubwa sana, lakini tuweze kujali sana afya yetu ya akili.
So umemsikiliza hapa therapist, yeah, Frank ameelezea na jinsi ambavyo pia amejaribu kuangalia moja kati ya trending topic ambayo iko sasa hivi, na amejaribu pia ku outline au kupoint baadhi ya vitu ambavyo vinawezekana vikawa ndo chanzo cha matatizo haya ya afya ya akili and stuff.